Jack Wamboka ameongoza viongozi wa eneo hilo kuzindua rasmi ujenzi wa chumba cha usimamizi au uongozi wa chuo cha matibabu cha Bumula katika maeneo hayo, huku viongozi hao wakiwa na kauli moja kwa wakazi kuwapa wanao nafasi za elimu. Lona Ombuya na mengi zaidi ndani ya Mseto wa Kaunti.
Eneo bunge la Bumula, kaunti ya Bungoma, litapata manufaa kutokana na uzinduzi rasmi wa ujenzi wa chumba cha usimamizi katika chuo cha matibabu. Akiongoza hafla hiyo, mbunge Jack Wamboka amedokeza kuwepo kwa chuo hicho katika maeneo hayo kitabadilisha maeneo hayo kwa njia bora kwa kukuza hali ya kiuchumi pakubwa.
Project ambayo imekuwa kizungumkuti kabisa katika eneo hili letu KMTC. Sasa leo tunaianza rasmi. Hiyo ni ndoto ambayo mimi nilikuwa nikilala.
Shirika la IFAD linapanga kuwekeza dola milioni 250 kwa mpango wa miaka 8 kwa lengo la kuwezesha jamii katika kaunti 10 kutumia rasilimali za nchi kwa njia bora. Mradi huo unalenga kuimarisha usalama wa chakula, lishe bora na kipato kwa jamii vijijini na vile vile kupanda miti bilioni 15 ili kuongeza eneo la msitu hadi asilimia 30. Kwingineko katika kaunti ya Nyandarua, washikadau mbalimbali sekta ya elimu wamehimizwa na viongozi wa kisiasa wa eneo bunge la Ndaragwa kuungana kuboresha elimu eneo bunge hilo. Viongozi hao wamehimiza washikadau hao haja ya kutambua mara kwa mara mbinu ibuka za mafundisho, teknolojia na mbinu zinazoweza kuboresha ushiriki wa wanafunzi.
Na tumeamua kama viongozi wa national na county government tutashikana pamoja ndio tuhakikishe masomo imeendelea vizuri.
The national government is doing its part in the primary schools, building classes, improving the classes that were long forgotten. And we as a county government, we are working close with the national government to ensure even the foundation of our children is well catered for.
Baadhi ya wakazi wa wadi ya Asemo Mashariki wametaka mwakilishi wadi wao Gordon Onguru kukamatwa kutokana na ghasia zilizosababisha vifo vya watu wawili na wengine kujeruhiwa katika eneo la kuchimba dhahabu katika kaunti ndogo ya Rarieda.